So who vomited the razor?
Kwa nani ametapika hicho kiwembe?
Ni mimi hapa.
I'm the one. Yes.
How many people saw you when you were vomiting?
Watu wangapi waliona wakati unatapika?
Ni hao.
Did you see her?
Ulimwona?
Ndiyo, nimemuona.
Yes, I saw her.
This razor will be cutting her body.
Hichi kiwembe kinakata mwili wake.
She will be saying, "Oh, I don't know what is cutting me."
Atakuwa anasema sijui nini kinanikata.
She will be feeling stabbing pain, burning sensation, not knowing the witches are using that razor to cut her.
Anakuwa anasikia vichomi, hali ya kuwaka moto, bila kujua wachawi wanatumia hicho kiwembe kumkatakata.
Anyone that has razor in his or her body,
Yeyote ambaye ana kiwembe kwenye mwili wake, na tabiri,
I prophesy, let it come out by fire.
acha kitoke kwa moto.
Let it come out by fire.
Acha kitoke kwa moto.
So who vomited the razor?
Kwa nani ametapika hicho kiwembe?
Ni mimi hapa.
I'm the one.
So when I was teaching, you vomited it.
Kwa wakati nafundisha ndo ukatapika?
Ndiyo.
Yes.
So you have been having heart palpitation.
Kwa mapigo ya moyo huwa yanaenda kasi?
Ndiyo.
Yes.
How many people saw you when you were vomiting?
Watu wangapi waliona wakati unatapika?
Ni hao.
Did you see her?
Ulimwona?
Ndiyo, nimemuona.
Yes, I saw her.
Who again that saw her?
Kuna mwingine nani alimuona?
Did you see her when she was vomiting?
Ulimuona wakati anatapika?
Come, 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 come.
Njoo, njoo, njoo.
Did you see her?
Ulimuona?
Come, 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 come.
Njoo, njoo, njoo.
Did you see her when she was vomiting?
Ulimuona wakati anatapika?
Eh, nimemuona.
Did you see her?
Yes, I saw her. Ulimuona? Yes, I saw her.
You know, some people may think we just brought out razor.
Unajua baadhi ya watu wanaweza kadhani tumeleta tu kiwembe.
Anytime such a thing is happening, call the camera to capture it.
Kitu cha hivyo kitokea, mwite mtu wa kamera achukue, wahudumu.
Ushers, be smart.
Kweni wajanja.
Eh? Show it on the screen
Onyesheni kwenye runinga kama mnayo.
if you have it. We want to see it.
Tunataka tuone.
Even though we have witness here.
Japokuwa tuna mashahidi hapa.
Clap up for my God.
Pigie makofi Mungu wangu.
Imagine,
Fikiria
spiritually, this razor will be cutting her body.
kiroho, hichi kiwembe kinakata mwili wake.
She will be saying, "Oh, I don't know what is cutting me."
Atakuwa anasema sijui nini kinanikata.
She will be feeling stabbing pain, burning sensation, not knowing the witches are using that razor to cut her.
Anakuwa anasikia vichomi, hali ya kuwaka moto, bila kujua wachawi wanatumia hicho kiwembe kumkatakata.
Anyone that has razor in his or her body,
Yeyote ambaye ana kiwembe kwenye mwili wake, na tabiri,
I prophesy, let it come out by fire.
acha kitoke kwa moto.
Let it come out by fire.
Acha kitoke kwa moto.
Is it your first time here?
Ni mara yako ya kwanza hapa?
Ndiyo.
Yes.
Are you just watching like that?
Unaangalia tu namna hiyo.
This can only be Jesus.
Huyu anaweza kuwa Yesu peke yake.
So she carries razor everywhere.
Kwa hiyo alikuwa anabeba hicho kiwembe kila mahali anapoenda.
Do you think she swallowed this physically?
Unadhani alikimeza kimwili?
No.
Hapana.
It was through witchcraft means.
Ilikuwa kupitia njia za kichawi.
She is 18 years old.
Yeye ana miaka 18.
She's not a kid to swallow razor.
Sio mtoto kwamba ameze kiwembe.
It was projected spiritually.
Kiliwekwa kiroho.
I pray for you, that is watching me now.
Na kuombea wewe unayenitazama sasa hivi
Inside here and Christ Mandate TV.
hapa ndani na kupitia Christ Mandate TV.
Be delivered from demonic razor.
Funguliwa kutoka kwenye kiwembe cha kipepo.
Be delivered from demonic razor.
Funguliwa kutoka kwenye kiwembe cha kipepo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
From today, no more body weakness, kidney stones, abdominal pain, body weakness, and heart palpitation.
Kuanzia leo hakuna tena udhaifu wa mwili, mawe kwenye figo, maumivu ya tumbo, udhaifu wa mwili na mapigo ya moyo kwenda kasi.
Be free.
Kuwa huru.
Toka!
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Wachawi wote.
All the witches.
Come here.
Njoo hapa.
So you put the razor in her inside her body.
Kwa uliweka kiwembe ndani ya mwili wake.
So how did you put it?
Ulikiwekaje?
Anajishaua sana, anifanya na akili darasani.
She pretends she's very intelligent in class.
Hataki asome.
We don't want her to study.
So, okay,
Hataki asome.
We don't want her to study.
they are showing you when she vomited it on her clothes.
Wanakuonyesha alivyotapika kwenye nguo yake.
That was when she vomited it.
Hapo ndo alipotapika.
You that saw it, that was when she vomited.
Wewe uliona hapo ndo alikuwa anatapika?
Ndiyo.
Yes.
Okay. So she's, okay, she pretended in the class that she's very intelligent.
Kwa hiyo anajifanya ana akili sana darasani?
Ndiyo.
Yes.
So are you her colleague in the class?
Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi mwenzake darasani? Yes.
Tumeagizwa, tuko wengi sana.
We were sent, we are many.
So how did you give her, how did you put this razor in her body?
Ulimwekeaje hicho kiwembe mwilini mwake?
Tulimpa chakula.
We gave her food loudly.
Kwa sauti.
Tulimpa chakula.
We gave her food.
What? Okay, you put the razor inside the food.
Uliweka kiwembe ndani ya chakula?
Ndio.
Yes.
What kind of food that she didn't notice it?
Chakula gani kwamba hakujua kuna kiwembe?
Is it spiritually or physically?
Ni kiroho au kimwili?
Chakula cha kichawi tulimpa usiku.
We gave her a witchcraft food at night.
Do you now realize when I tell you don't eat in the dream?
Umeelewa sasa naposema usile kwenye ndoto?
You sleep, you are eating.
Unalala, unakula, unatafuna tu.
You don't know what you are eating.
Hujui unachokula.
So you gave her food in the dream.
Kwa hiyo ulimpa chakula ndotoni?
Ndio.
Yes.
So when she ate the food,
Kwa tangu alipokula hicho chakula
Akaanza kuumwa.
what is that? She started sick.
akaanza kuumwa.
Ndio.
For how long now?
Kwa muda gani sasa?
Miaka 3 sasa.
3 years now.
Where and where has she gone for prayers?
Ameenda wapi na wapi kwa ajili ya maombi?
Ameenda sehemu mbalimbali hajapona na mpaka hospitali.
She has gone to different places in the hospital, she's not healed.
Sasa hivi yuko hospitali.
Now she's at the hospital.
Hataki arudi kwao.
We don't want her to go back home.
Tunataka kurudi kwao ni mauti tu.
We want subiri.
Hold on. So this result is the kidney stone.
Kwa hichi kiwembe ndo hayo mawe kwenye figo.
Ndio.
Yes.
Are you getting understanding?
Unapata uelewa?
Many of you have eaten a lot of things.
Wengi wenu mmekula vitu vingi.
Imagine you eating in a dream.
Fikiria wewe kula kwenye ndoto
And physically in your stomach there is a snake.
na kimwili tumboni kwako kuna nyoka.
They gave her this in the dream.
Walimpa hii ndotoni na ikatokea kimwili
And it appeared physically. Because they don't like her in their class.
kwa sababu hawampendi darasani kwao.
That is why you need to pray all the time and protect your children.
Ndio maana unatakiwa kuomba kila wakati walinde watoto wako.
You don't know who they are studying, the child of who they are studying with in the school.
Ujui wanasoma na watoto wa kina nani huko shuleni.
But I pray for you and your children.
Lakini nakuombea wewe na watoto wako.
Anyone bewitching them in the class,
Yeyote anayewaroga huko darasani,
I remove them from that class.
na watoa kwenye hilo darasa.
I remove them from that class.
Na watoa kwenye hilo darasa.
So she has not been performing well in the school.
Kwa alikuwa hafanyi vizuri shuleni.
Ndio.
Yes.
Anyone that bewitch
Yeyote aliyemroga watoto wao wasifanye vizuri darasani, funguliwa.
their children not to perform well, be delivered. Your children will perform well now.
Watoto wako watafanya vizuri sasa.
They shall be the head and not the tail.
Watakuwa vichwa na sio mikia.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Imagine going from one place to another for deliverance.
Fikiria kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya ufungulivu.
It's not as if that where she went, that God is not there.
Sio kwamba huko alikoenda Mungu hayupo,
But the kind of grace, the kind of power that would deliver her was not there.
lakini aina ya nguvu na neema ambayo ingeweza kumfungua haikuwepo pale.
Immediately she stepped on this ground.
Alipokanyaga tu mahali hapa,
I have not even come to pray for her.
hata sijaja kumwombea,
But the word of God that come through the servant of God
lakini neno la Mungu linalokuja kupitia mtumishi wa Mungu
is what brought out the result.
ndio kilichotoa hicho kiwembe.
Because the word we speak,
Kwa sababu maneno tunayozungumza ni roho na ni kweli,
they are spirits and they are truth. I prophesy to you by the authority in the word of God.
na kutabiria kupitia mamlaka katika neno la Mungu.
Be delivered from spiritual bondages.
Funguliwa kutoka kwenye vifungo vya kiroho.
Be delivered from demonic food.
Funguliwa kutoka kwenye vyakula vya kipepo.
Any food you have eaten in the dream
Chakula chochote ulichokula ndotoni ambacho kimekuwa tatizo lako, haribika.
that have become your problem, expire! Expire!
Haribika.
Shout the loudest amen!
Piga kelele amina kubwa.
Amen. How many are you?
Mko wangapi?
Tuko 500.
We are 5.
Miatano.
500.
Now I take everything you put her up the kidney stone, the abdominal pain, the body weakness, heart palpitation.
Sasa natoa vyote mlivyomwekea. Hayo mawe kwenye figo, hayo maumivu ya tumbo, hiyo udhaifu wa mwili, mapigo ya moyo kwenda kasi, na kurudishia wewe
I give it to you back. Mara milioni.
a million times, na kurudishia wewe
I give it to you back. All the 500 witches.
hao wachawi 500 wote.
Kufa!
Die!
Free!
Huru kwa jina la Yesu.
Jesus' name. If you are not a witch, clap hand for Jesus.
Kama wewe sio mchawi, mpigie Bwana Yesu makofi.
Imagine this child crying,
Fikiria wewe mtoto analia, anazunguka huku na huku, anaumwa kila siku.
moving up and down, sick every day. And they are telling her, God is alive, God is alive.
Unamwambia tu Mungu yu hai, Mungu yu hai.
If not that she came here,
Kama si yeye kuja hapa, hiki kitu kingemuua
this thing would have killed her. And it will look as if God is not powerful.
na ingeonekana kama vile Mungu ana nguvu.
God is powerful.
Mungu ana nguvu.
When you meet Him in the place where he is.
Unapokutana naye sehemu ambayo yupo, kagua huo ugonjwa sasa.
Check the sickness now. Check everything you were feeling.
Kagua kila kitu ulichokuwa unajisikia.
Check everything. Fanya mazoezi.
Kagua kila kitu. Do exercises.
Fanya mazoezi.
Do exercises.
Ehe. Najisikiaje sasa?
Najisikia vizuri.
How are you feeling now? I feel good.
You have suffered for how many years?
Umeteseka kwa miaka mingapi?
Miaka 3.
3 years.
You used to be very intelligent.
Ulikuwa una akili sana darasani?
Ndio.
Yes.
You came with somebody
Nimekuja na mtu.
Nimekuja peke yangu kutoka Arusha.
I came by myself.
from Arusha for this deliverance.
Kutoka Arusha. Kwa ajili ya ufungulivu.
Nimekuja ndo hospitali ya Muhimbili, kuna daktari ndo ambaye aliniambia nije hapa.
I'm at Muhimbili Hospital. There is a doctor who directed me here.
Even doctors in Muhimbili knows where she will get her healing.
Hata madaktari kule Muhimbili wanajua sehemu gani anaweza kupata uponyaji.
Yes. I like that doctor.
Nimempenda huyo daktari.
Tell that doctor, if you see him, I want to see him.
Ukikutana na huyo daktari, kama utakutana naye mwambie nataka kumuona.
I want to bless him.
Nataka nimbariki.
He's a good doctor.
Ni daktari mzuri.
He knows that this one is a spiritual problem.
Anajua kabisa hili ni tatizo la kiroho.
And she knows where she will get her true healing.
Na anajua ni sehemu gani atapata uponyaji wa kweli.
You know the prayer I want to pray for you, everybody.
Unajua ombi ninalotaka kumwombea kila mtu.
You will meet somebody like that doctor.
Utakutana na mtu kama huyo daktari.
Whenever you find yourself in problem,
Kila utakapojikuta huko matatizoni,
whenever you need any kind of help,
kila unapohitaji msaada wa aina yoyote ile,
you will meet a destiny helper that will direct you to your solution.
utakutana na msaidizi wa hatima atakayekuelekeza kwenye suluhisho lako.
You will not lack direction.
Utaenda katika huo mwongozo.
You will not lack direction.
Kosa huo mwongozo.
He's a good doctor.
Ni daktari mzuri.
So now you are healed.
Kwa sasa umepona.
You tell the doctor that you are healed.
Mwambie huyo daktari kwamba umepona.
Tell him what happened here.
Mwambie kilichotokea hapa.
That when you came, you vomited razor.
Kwamba ulipokuja ulitapika kiwembe.
You will come with your family for testimony.
Utakuja na familia yako kwa ajili ya shuhuda.
Come.
Njoo.
I'm releasing your staff for academic excellence.
Naachilia nyota yako ya ubora wa kielimu.
Take it!
Pokea.
You shall be the head now.
Utakuwa kichwa sasa.
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi.
Just celebrate Lord Jesus.